Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina bil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zenu na amali zetu katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhan tukufu, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya kuweza kutubia na kuweza kumrejelea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuko katika mazazi matukufu ya Imam Hassan alayhi salam, ambaye kwamba amezaliwa tarehe 15 ya mwezi wa Ramadhan tukufu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuunganishe nao watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutaweza kutabaruk na hadithi ndogo na ni fupi sana, lakini ina maana kubwa hadithi hii. Anasema Imam Hassan alayhi salam, alfursatu sari'atul faut wa bati'atul alaud au bati'atul aud. Anasema Imam Hassan alayhi salam kwamba fursa yoyote ile, fursa ambayo kwamba unaweza stafidi nayo katika jambo ambalo kwamba linaweza kukuendeleza katika maisha yako, katika elimu yako, katika uchumi wa maisha yako, katika kukufikisha karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo fursa hiyo ambayo kwamba uko nayo. Taban, kabla tuendelee, tutaweza kurudi kwa wanalugha tuangalie wanamaanisha nini fursa, yani wakiongea kuhusiana na fursa inamaanisha nini. Anasema kwamba alfursatu an-naubatu takunu baina alqaum, yani ni kitu ambacho kwamba inakuja na inakuwa ni kitu ya kupishana baina ya watu, ni kitu ambacho kwamba inapishana. Kivipi? Yatanawabuna ha ala alma, yani ni kitu ambacho kwamba wanapishana kwenye maji. Mfano, yani huyu anapishwa achote maji yake, kisha wa pili anaingia achote maji yake, kisha watatu na wanne. Ni kitu ambacho kwamba kunapatikana ndani yake mapishano. Na wengine wanasema ni waktun, yani alfursatu ni nini? Ni waktun, yani ni wakati ambaye kwamba munasibun lilqiyami biamalin ma, yani ni wakati ambao kwamba inakuwa ni munasib mtu kutekeleza na kufanya jambo fulani. Na nafikiri hii ya pili pia ndiyo muhimu, yani ndiyo ambaye kwamba itakuwa na maana ya fursa kwa uwazi, ambaye kwamba kwa ulimi ya watu wamezoea kutoa katika maana hiyo. Kwa hivyo anasema alfursatu sariatul faut, yani fursa ni kitu ambacho kwamba kinakuwa ni chenye kupita kwa haraka. Ndugu yangu, ukiwa na fursa aina yote, ujue kutoka kwake kinatoka kwa haraka sana. Ni kitu ambacho kwamba kinateleza, ni kitu telezi, si kitu ambacho kwamba kinadumu na wewe. Kwa hivyo ukipata fursa, ndugu yangu, tumia inavyotakikana, maana itakapotoka imetoka. Sasa anasema Imam, alfursatu sari'atul faut bati'atul aud, kurudi kwake inarudi pole pole sana, ndio upate hiyo fursa tena itakuwa ni baada ya muda sana tena sana. Ndugu zangu, nahusia nafsi yangu Na pia nahusia nafsi yenu, wakati ambao kwamba unapata nafasi ya kufanya jambo, fanya kana kwamba hauna fursa nyingine tena. Ifanye ile jambo kwa nguvu yako, ifanye ile jambo kwa kujitolelea. Muhimu ikuwa ni jambo zuri, ifanye kwa kujitolelea ili uweze kufikia katika natija yake. Kama wewe ni mwanafunzi, soma inavyotakikana. Kama wewe ni mfanyakazi, tumia fursa yako ili uweze kufikia lengo ambalo kwamba unalolitaka katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.